Na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Faidika na Mawaidha kupitia online TV. Tuna mada yetu ya mawadda, manake mapenzi na namna gani ndoa tunaweza kuimarisha. Leo nizungumze jambo moja miongoni mwa vitu ambavyo itakuwa ni sababu ya kuimarisha ndoa na kufanya ndoa kuwa watu wawili wenye kupendana. Kila mmoja lazima awathamini wazazi wa mwenzake. Manake mzazi wa mwanamume, wazazi wa mwanamume, mwanamke awafanye kuwa ni sawa na wazazi wake, na wazazi wa mwanamke, mwanamume awafanye kuwa ni sawa na wazazi wake. Nitakupeni kisa kimoja kifupi. Mke na mume walikuwa wanaishi katika maisha vizuri, mashallah. Siku moja mwanamume akamwambia mke wake kwamba mke wangu, wallahi nimemkumbuka sana mama, kwa hivyo nakuomba uandae chakula kilicho kizuri kabisa ili tumkaribishe mama aje kula. Yule mwanamke akasema, hiki chakula tunachokula siku zote kwani hakiwezi kumfaa? Tunachokula sisi ndicho atakachokula. Mwanaume akasema, ni vema mtu anapokuja hasa unayempenda, mwandalie chakula kizuri, mkirimu mgeni. Yule mama akajizungusha we mpaka umefika ule muda, amekwisha andaa chakula kini cha kawaida. Anakuja kugonga mlango, anafungua ule mlango, anamwona ni mama yake ndio ameingia, yani mama yake mzazi mwanamke ndio ameingia. Pale pale kama network ikaanza kumruka, akarudi ndani kwa mume wake. Anamwambia, kwa nini mume wangu hakuniambia kwamba ni mama yangu ndio anayekuja? Mume wake akatabasamu akasema, mimi ninavyofahamu mama yangu mimi ni mama yako weye, na mama yako weye ni mama yangu mimi. Sikuwa najua kwamba wewe unajua kwamba mama yako wewe ni wewe. Si tumeshakuwa kitu kimoja. Wazazi wangu mimi ni wazazi wako, na wazazi wako wewe ni wazazi wangu mimi. Kwa hiyo ikawa ni tabu, kanga zinashuka, kwa sababu chakula alichokiandaa hakiendani na chakula ambacho anapaswa kula mama yake mzazi. Kwa nini alifanya hivi? Kwa kutokuwathamini wazazi wa mume wake. Kwa ili tuendelee kuzidumisha ndoa zetu, miongoni mwa sababu kila mmoja atakiwa kuwaona wazazi wa mwenzake ni sawasawa na wazazi wake. Endelea kunifuatilia katika darasa zinazofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu.